Magharibi wana sababu ya kutabasamu baada ya kituo kipya cha kupambana na dhulma za kijinsia kujengwa katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria. Gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin amesema kuwa kituo hicho kitatoa huduma za matibabu kwa waathiriwa miongoni mwa huduma nyingine. Andrew Juma na taarifa hiyo kikamilifu.
Kwa siku nyingi, visa vya dhuluma za kijinsia vimekuwa vikiripotiwa katika kaunti ya Pokot Magharibi, idadi kubwa ya waathiriwa ikiwa kina mama na wasichana. Kutokana na takwimu hizo, ubalozi wa Denmark nchini Kenya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi wamezindua kituo hiki chenye makao yake makuu katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria kama afueni kwa wenyeji.
We have been having many type of GBV that are reported, others were going unrecorded, but since it has been launched, it will help us boost our record and documentation. So in our GBV center, here is where we receive clients for GBV, where the client will be triaged for various type of GBV. We receive them with dignity. We assure you of your privacy, your safety, and you will be handled with people who are high skilled, trained.
Mshirikishi wa shirika la GVRC John Chege anasema kwamba lengo kuu la kituo hiki ni kutoa matibabu kwa waathiriwa wa dhuluma, kutoa nasaha na kuunda mazingira bora ya matibabu kwa waathiriwa.
We say that one incident of GBV is already regrettable, but in the unfortunate event that it happens and people require to receive specialized care, this is where now they would be able to receive that. It is a safe environment. It is a room that tries to ensure survivor dignity is upheld. People will receive treatment, people will receive counseling. And we also have a child therapy room inside the facility.
Waziri wa Jinsia Bi Hannah Cheptumo anasema kwamba serikali kuu ipo mbioni kupunguza idadi kubwa ya dhuluma za kijinsia haswa katika maeneo kame ya wafugaji.
We want to say that whatever is happening in the society is really affecting us. The government has an intention, a good intention, through the bottom-up transformation agenda to reach all people, to ensure that we grow the society, we grow by creating income. So we want to say, although these centers are being established, yes, it is a response to what is happening. However, our intention or what we want to look at is in the near future, all these violences will not be there.
Na tutashirikiana pamoja na ofisi ya County Commissioner kuona kwamba cases ambayo inakuwa reported hapa tunaifuatilia na hata victims tuweze kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii janga hapa.
Andrew Juma, TV47 katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.